Jamani, karibuni sana darasani. Sasa nipende akili yako ituni kujifunza mahusiano. Mahusiano ya uchumba na ndoa ni mahusiano baina ya watu wawili wa jinsia tofauti wenye makusudi maalum ya kufikia ndoa au kuenda kwenye uchumba. Kama mahusiano yako hayatakuwa na lengo, hayo sio mahusiano. Mahusiano yenye malengo ni mahusiano ambayo yanakuwa na muda maalumu, muda muafaka. Mahusiano yanajengwa na vitu kama vitatu hivi, ambapo kitu cha kwanza kinaitwa nafsi. Kitu cha pili kwenye mahusiano ambacho tunakiangalia ni upendo. Ya upendo tunaoangalia hapa ni upendo kwa vitendo, hatuangalii upendo wa maneno. Kitu cha tatu cha mwisho ni kujitoa, sacrifice. Hawezi kuwa na mahusiano bora, kijana mwenzangu, kama haujajitoa kumpenda huyo mtu wala nini. Sasa kuna aina mbili za mahusiano. Aina ya kwanza tunayaita true love relationship. True love relationship, mahusiano yenye upendo wa kweli ndani yake. True love relationship. Haya ni mahusiano ambayo watu wanapendana kweli na wanakuwa na malengo, wanakuwa na target ya kufika mbali. Aina ya pili tunayaita sex relationship. Sex relationship ni mahusiano yanayokuwa na, yani tuseme, muhemko ya kingono. Ya haya ndo vijana wengi wanaangukia. Wapo kwenye mahusiano lakini lengo lao na madhumuni yao sio kufika ndoa, wala lengo lao ni matamanio tu ya kimwili, kingono, yani wanakuwa na haya matamanio. Sasa ukishaingia kwenye hili kundi la pili, automatically unatoka kwenye kusudi la Mungu aliloanzisha mahusiano.